Ukiona wengine wanafikia hatua ya kumwaga damu za ndugu zao au damu za watu ili wawe na nguvu ya kumiliki na kutawala, ukubaliane na mimi kwa neno hili. Hauwezi ukatawala na ukamiliki kama hakuna nguvu itakayokupush nyuma, kukuwezesha kuweza kumiliki na kutawala. Sio wenye bidii tu wanaweza wakamiliki na kutawala. Hapana. Source ya nguvu, source ya kutawala, uwezo wa kutawala, uwezo wa kumiliki ni nguvu alionayo mtu nyuma yake inayomsababisha atawale na amiliki. Baba yetu Mungu wa mbinguni anatuambia katika neno lake katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8, utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri. Kama neno la Mungu linatueleza ya kwamba sio wote ambao wanaweza wakafanya kazi kwa bidii wakawa matajiri, bali wale ambao wanafanya kazi kwa bidii alafu wanamtegemea Mungu, alafu wanazo nguvu za Mungu nyuma yao zinazowasababisha wafanye kazi, hao ndio watakaopata neema ya kutawala na kumiliki. Utajiri sio bidii peke yake. Ingekuwa hivyo, mpendo wangu, ingekuwa ya kwamba utajiri ni bidii peke yake, basi kuna watu wanafanya kazi zaidi ya kwako. Na ndio maana utakubaliana na mimi, unaweza ukawa umepambana sana, umepata pesa, lakini baada ya hapo kuna kitu ambacho kinakula hiyo pesa. Unaweza ukawa ni ugonjwa, au unakutana shida fulani, ghafla tu unaanza kusinyaa kwa sababu umetumia nguvu kubwa kupambana na ukapata fedha, lakini ile fedha haijawa kwa ajili ya furaha yako, imekuwa kwa ajili ya majuto kwako. Bwana Yesu anatoa wito na kusema na sisi katika kitabu cha Yohana sura 15, anasema ya kwamba pasipo yeye hatuwezi kufanya jambo lolote. Hivyo basi, kama pasipo yeye Mungu hatuwezi kufanya jambo lolote, ninakusihi kwa muhula huu ambao Bwana ametupa neema kuingia katika muhula mwingine, kitu cha muhimu sana kwenye maisha yako, amua kutengeneza mahusiano imara baina yako wewe na Mungu. Na kama utatengeneza mahusiano imara baina yako na Mungu, kitakachozaliwa ndani yako ni hiki: Bwana atakurejeshea nguvu ndani yako. Na ukiwa na nguvu ya Mungu ndani yako, hakuna kitakachoshindikana. Ni maombi yangu ya kwamba Bwana akupe nguvu zake katika jina la Yesu. Katika kila jambo ambalo unalifanya, nguvu ya Jehova Jireh ikuwezeshe, na Bwana akupe neema kukuletea urejesho mkuu kwenye kila eneo la maisha yako. Bado Mungu wetu ni mwaminifu. Bado Mungu wetu ni mwaminifu. Na hii ni sauti ya urejesho. Amen.